She has something to do with Brenda's disappearance.
Are we talking about Brenda right now?
Yes, can you listen?
The deal here is between me and you. Eliminate Joy, the governor's daughter who has come from me. Who looks so intelligent to me. She's very intelligent too. She's, you know,
Sasa unaogopa intelligence yake?
So it seems like, okay, she was the one who called you.
Because I know I'm afraid that one way or the other.
Yeah, she was the one who called me. Unajua jana I was trying to tell you nani.
And before she does that,
Okay, hata ikianza
Haukukuwa unaamini yani.
Habari yako?
Nzuri sana Mr. DCI, how are you?
Poa sana.
She was not aware I was recording you.
Nimekutafuta sana.
Mambo ya familia.
Yeah.
Ya, sasa mzee ulisema unataka kutuelezea kuna mambo yamebadilika mahali na kuna changes kwa life yako. Na pia unataka kutuelezea ni penyewe mwenyewe umeamua.
Nilikuwa nataka, nilifikiria sana na nikaona kuna mambo tunatakiwa kuongea kwa sababu yale ambayo yako kwa rohoni haiwezi kufanya kazi.
Ndio hiyo sasa. Hi guys, welcome to True K TV. Hapa tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. Mi mostly waambia watu good morning, good afternoon, good evening, good night and good what, hizo zote, whichever time you are watching this video, kwa America, ukue Dubai, ukue Kenya, ukue Lebanon, ukue wapi, whichever time you are watching this video, I think nimekusalimia kulingana na masaa yenyewe unawatch hii video. Hey, hey. Wanasemanga mambo inaenda inarudi. Ukiona mambo yanabadilika, yamebadilika. We have been here. Ya tumekaa. Yaani watu wamekuwa, juzi nimeweka video hapa kwa hiyo channel yangu. Watu wakauliza, oh, Kito tuelezee story ya teacher inaendelea aje? Oh, teacher amefanya aje? Mimi nikasema wacha tungoje mambo itakuwa namna gani. Guess what? Hey. Yaani sasa nikiongea hivi, kando ya kamera ni nani? Director tupee kando ya kamera tuko na nani? The only mzee, karibu.
Asante.
Karibu sana Mr. Governor. Na governor leo amekuja amesema hataki vita na akasema hakuna kitu amebeba. Leo amekuja kwa usalama na amekuja kwa uzuri, just to clarify kitu amekuja kutuambia. Na mimi sitaki kuwa na kelele sana na mshene niwaambie ni nini, bali mimi ndakaribisha mzee mwenyewe atuelezee amekuja kutuelezea nini. Karibu mzee.
Asante.
Masiku zimekuwa zinakupeleka aje?
Siku zimekuwa mzuri.
Baridi ya Nairobi?
Melindwa na Bwana. Hata ingawa baridi ni mingi sana.
Ni mingi, si ndio?
Yeah.
Sasa mzee, wewe unajua mzee usilie baridi. Wewe uko na wawili. Mama Derek yako hapa ako na mafuta vizuri. Alafu ukiangalia pia teacher na yeye, mtu anaweza kupeleka mbio mbio.
Unajua baridi haijui hivyo.
Haijui hivyo.
Baridi ikija imekuja.
Baridi ikikuja imekuja.
Inakuwa hivyo. Kwa hivyo mambo ya baridi iko tofauti na mambo ya familia.
Mambo ya familia.
Yeah.
Ya, sasa mzee ulisema unataka kutuelezea kuna mambo yamebadilika mahali na kuna changes kwa life yako. Na pia unataka kutuelezea ni penyewe mwenyewe umeamua.
Nilikuwa nataka, nilifikiria sana. Na nikaona kuna mambo tunatakiwa kuongea. Kwa sababu yale ambayo yako kwa rohoni haiwezi kufanya kazi.
Ndio hiyo sasa.
Kwa hivyo ni vizuri kuitoa kwa wazi.
Ikuje nje tuone watu watakwambia namna gani
ili tu mambo ionekane wazi.
Yeah.
Kwa hivyo nikawa niko mahali katika nyumba yangu na nikafikiria sana.
Yeah.
Nikaangalia life history yangu
ya kuanzia nyuma,
kuanzia nyuma na kufika wakati ambaye nilipata Kashugwa. Kaona hapa kuna mambo ambaye haiendi vizuri.
Haiendi mzuri.
Kwa sababu zamani ilikuwa kuna amani. Kulikuwa na mambo mazuri. Lakini mbona kumebadilika? Nikawa najiuliza maswali kama mimi mwenyewe.
wewe mwenyewe,
Na nikaona hapa lazima nichukue hatua niweze kueleza kile kitu ambaye naona kinanisumbua.
Kinakusumbua.
Kwa hivyo niko hapa ili tuweze kuongea haya mambo na ili tuangalie kama haya mambo itaweza kubadilika.
Kubadilika.
Yeah.
Sasa mzee, sitaki tukue na mbio. Hii mambo wenyewe mwenyewe umetuelezea ukatuelezea. Kulingana na upande wako. Mzee, inaweza kuwa maybe umekuja tu kutupiga ka Kiswahili ndo kutufunika sisi macho ama uko na ukweli ama kuna yani umeamua kiundani kama we mwenyewe.
Ukiona nimekuja hapa, nimekuja na uamuzi. Kwa sababu ukiona nimekuja mbele ya watu, nimekuja kueleza kile kitu ambaye nimeamua.
Umeamua, yeah.
Na ile kitu ambaye nimefikiria sana. Nilikuwa na wakati mzuri wa kufikiria lile jambo. Kwa hivyo nikaona nichukue hatua mwafaka. Na ndio niko hapa
kutuelezea hatua yenye umechukua. Ushaichukua, sasa ni kutuelezea.
Yeah.
Mzee, tupee hatua gani umehatua nayo?
Sasa Mimi nimeangalia sana na nikaona kuna mambo mengi yameharibika. Tangu tuchukuane na Gachagua, kuna mambo mengi, Teacher. Kuna mambo mengi imeharibika. Na nikaona ya kwamba kuna mambo haiendi vizuri kwa sababu kuna mambo mengi imeharibika. Na nikaona ya kwamba ni kama kuna kitu kilikuwa kinanifunika.
Kinakufunika wewe.
Sasa nilikuwa sioni. Nilikuwa sielewi. Nilikuwa naona kama mambo ni sawasawa. Lakini sasa nimeona mambo haikuwa sawasawa.
Haikuwa, ilikuwa inaenda vibaya.
Ilikuwa ni mbaya. Kwa sababu kuna mambo mengi yameharibika.
Yameharibika.
Nikiangalia sana, nikaangalia, nikakuta mambo mengi, na nikakuta ya kwamba hata watoto wangu hawaendi vizuri. Kuna mambo inawasumbua, ni kama kuna kitu kinaendelea kwa familia. Na nikaangalia, nikaamua sasa yale mambo lazima nibadilishe. Kwa sababu siwezi kuishi maisha kama hiyo.
Kama hiyo.
Sasa katika hali ile nikaona kama Teacher kuna mambo alikuwa amenifanya.
Sasa, mzee, kulingana venye unaongea hivi, yaani point yenye unajaribu kuja kutoa kumaanisha umeanza kutenga Teacher kwa life yako.
Yeah, nimeanza kumtenga kwa maisha yangu, kwa sababu nimeangalia nikaona tukiendelea hivyo, maisha yangu imeharibika.
Maisha yameharibika.
Kwa sababu nimeona katika watoto hatusikilizani. Kwa sababu kuna mambo hata saa hii sijui kule waliko. Kwa sababu naona hawataki kuongea na mimi. Sasa nikakuta ya kwamba kuna nguvu zingine ambaye zinaendelea.
Mzee, sasa unaona kuna nguvu za giza
Kuna nguvu za katikati. Giza katikati.
Mzee, hii kitu yenye unataka kutuelezea ni nini haswa kimefanya ujifikirie that kuna mambo hayaendi vizuri?
Nimeona mambo yangu haiendelei mzuri kwa sababu mbeleni nilikuwa nakaa na mama mzuri. Na mbeleni tulikuwa tunafanya mambo mengi.
Mengi.
Lakini tangu wakati ambaye nilichukua Gachagua, yani Teacher, naona kuna mambo imebadilika.
Imebadilika.
Kuna vitu mingi imepotea. Kuna mambo ingine hata sioni katika maisha yangu.
Kuna CV ya jina maybe imeharibika.
Imeharibika. Naona mambo mengi yamesemwa. Na katika ile hali nikakuta kujua kuna mambo ambaye ilikuwa inaendelea, kuna nguvu zingine zilikuwa zinaendelea. Kwa sababu hiyo sio mambo ya kawaida.
Ya kawaida.
Hiyo ilikuwa mbeleni, sioni mambo kama haya. Alafu nikasikia mambo mengi. Nikakuja kugundua hata mwalimu alikuwa rafiki ya kijana yangu.
Kijana yako.
Na sasa hii mambo nikaona ni aibu. Hata kwa maisha yangu ni aibu. Nikiwa mimi kama gavana, mambo kama haya itanichafua.
Itachafua jina, kitu ya kwanza, familia,
kwa sababu hapa kijana ameenda na huyo mke wangu. Sasa unaona mambo mengi. Sasa nikaona hapa kuna shida. Kwa sababu sitakuwa na heshima.
Utakuwa na heshima.
Maana watu watakuwa wakisema mambo mengi. Sasa nikaona ni vizuri nikuje niseme mambo hayo ili tuweze kubadilisha ile mambo isionekane katika familia.
Katika familia tena.
Yeah.
Hey, mzee, karibu.
Asante.
Hata wacha pia mimi nikusalimie kwa sababu umefanya jambo la busara. Sasa mzee, swali liko hapa. Hii mambo yote yenye ilikuwa ikifanyika, it's like pia umeona ni kama ulikuwa umefungwa macho.
Ndio nimekuambia, nilikuwa ni kama nimefunikwa.
But sasa mzee, unajua, tuseme tu kuna uchawi ilikuwa hapo katikati.
Ukifunikwa macho huwezi kuona.
Huwezi kuona.
Na yale mambo huwa inafunika, Huwa itumike nguvu za giza, kwa sababu wengi wanatumia giza ili kufunika watu na kushika mawazo.
Giza, Kufunika watu
Nakuta mawazo imeshikwa mpaka huwezi kuwa na uamuzi.
Mzee, sasa ndio hiyo. So mzee, after all this umeamua kuachana na teacher ama kale kachungwa kako. Kwa upande huu mwingine umeamua kurudia familia. Unajua unaweza sema nimeamua kuachana na teacher na hata nimeamua kuachana na mama Derrick na sitaki mtu yote, nikae peke yangu. Hapo katikati uamuzi mgani mko pale?
Sasa uamuzi wangu nimeamua kurudia familia yangu.
Ai.
Kwa sababu familia yangu ni ya maana sana.
Hey. Familia ni ya maana.
Na ukiangalia sana niko na watoto na tumetoka mbali.
Umetoka mbali.
Yeah.
Mzee, nikuulize swali. Hii kitu venye umeamua, ni nani mwingine amejua? Umeambia mama Derrick ama umeambia teacher? Tuambie tu.
Sasa hayo mambo nimeambia mama Derrick. Ni kuna wakati tuliongea naye na nikamwambia nataka kufanya nini?
Mtoe hii mambo yenye iko, yani mrudiane. Akasema aje?
Sasa yeye hakunipatia jibu.
Akanyamaza.
Akanyamaza. Sasa labda atalete jibu kwa sababu
Wewe unataka sasa kuja umwambie kwa kamera ndaamini.
Ya, alete jibu.
Ulimwambia akuje?
Mimi nilikuwa nimemwambia akuje.
Matu, okay, hajafika ama tumpigie simu?
Mpigie simu uone ako wapi.
Yaani mzee wewe unaamua hii mambo once and for all na mambo inaenda. Mzee, mimi nimekubaliana na uamuzi wako. Kwa sababu hata kama ningekuwa mimi singe pia mifanya kenye venye iko. Mzee, mimi nimekubaliana na uamuzi wako. Lakini before tutafute namba ya mama Derrick ama tuangalie simu itampikia vizuri. Mzee, nataka kukupea chance uambie hao watu wawili kitu. Uangalie tu hii kamera. Uambie teacher kitu. Kenye utasikia kuambia teacher kwa hiyo kamera. Alafu from there uambie mama Derrick kitu. Kama teacher utamwambia teacher tumekosana, mzee siwezi kuambia. Camera is there. Anza na teacher. Alafu tumalizane na mama Derrick, tumpigie simu, tuone kama proposal itaanguka hapa mbele za hii. Yeah.
Sasa mimi nataka kusema, kuna jambo nataka kusema, kuambia Tisha ya kwamba kuanzia leo mimi sitaki mambo yake, na kuanzia leo nimegundua ya kwamba Tisha ni mtu ambaye alikuwa hanitaki mazuri, alikuwa amenipangia mambo baya kuniangamiza, na kuanzia leo nimejua ya kwamba yeye ni kama alikuwa anataka kunimaliza, akule mali zangu, aanze nikihangaika. Kwa hivyo nimeamua kurudi kwa nyumba yangu. Kwa hivyo Tisha, nakwambia kuanzia leo usirudi kunifuata, na nimesema ya kwamba nimejua ya kwamba unatumia nguvu za giza, kwa sababu nilikuwa nimekamatwa mawazo, na kuanzia leo nimegundua ya kwamba hayo mambo ambayo ilikuwa imenishika ni Tisha alikuwa anapanga mipango. Kwa hivyo kuanzia leo nimeamua tuachane, kila mtu aende njia yake na ule mwingine arudi kwa nyumba yake. Kwa hivyo hapa hayo mambo ndio nimeamua siku ya leo. Mimi narudi kwa nyumba yangu, na ninataka kuambia mke wangu ya kwamba kuanzia leo tunarudi kwa nyumba, na kuanzia leo tunaendelea na maisha yetu kama kawaida vile tulikuwa tunaendelea, kwa sababu nimeona ya kwamba kulikuwa na shetani ameingilia katikati ili aweze kutenganisha familia, lakini nimeshukuru Mungu kwa sababu kuanzia sasa familia itarudi sawasawa na itakuwa inaendelea kama vile ilikuwa inaendelea. Kwa hivyo nimeamua kuondoa kila kitu, na kuanzia leo Tisha, usirudi kunifuata. Mimi nimekuruhusu katika njia zote, wewe unaweza kwenda vyako na mimi niende vyako.
Haya. Sasa pea mama Derrick maneno matamu hapa hivi tukiona kama atakuja. Mzee, una lolote kuambia mama Derrick kitu?
Ninaweza kumwambia ya kwamba Anisamehe. Kwa sababu najua mtu akikosa ni lazima asamehewe. Na anisamehe na asahau na aliyepita.
Pita.
Yeah. Tuweze kurudiana na tujenge maisha yetu Kama vile tulikuwa tunaendelea.
Maisha yetu. Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Wewe sasa mzee tufanyaje? Tumpigie simu saa hii ama tungoje?
Tumpigie ili akuje ili tuongee.
Mzee sasa utaniandikia namba yake hapa. Lakini namba ya Mama Derek inakuanga nayo. Hata si lazima uniandikie.
Hiyo najua uko nayo.
Ni namba yenye mimi mwenyewe niko nayo, Nampigia simu teke teke. Naomba mnifungie hiyo mlango kwa sababu hizo kelele zinaingia hapa. Mzee amefanya uamuzi, mzee mzima. Governor, hata sisi tunataka utusaidie tukue kaa wewe, governor. Sisi pia tunataka, mzee kiamua ameamua.
Hello.
Jambo.
Jambo sana.
Mama Derek.
Yes.
Unaendelea namna gani?
Vizuri sana.
Baridi ya Nairobi.
Eh?
Baridi ya Nairobi ni mingi.
Eh, baridi imekuwa mingi.
Mzee anasema namna gani?
Nilikuwa nasikia akisema anataka amalize mambo ya mwalimu.
Wewe ukayachukulia namna gani?
Ai, mimi sioni kama ni ukweli.
Mzee anaweza kuwa anakuchora, si ndio?
Mimi naona kama ni mchoro.
Ah, sasa mama zimi nilikuwa nataka tufanye hivi. Mzee ako hapa.
Ati?
Mzee ndio huyu hapa kwa ofisi.
Akifanya?
Mzee amekuja hapa akaongea kila kitu, akasema anakupenda na uache mambo mingi.
Ati anafanya?
Anakupenda na uache mambo mingi. Sasa we kama bado uamini,
Hiyo ni kipindi.
Si ukuje tu kwa ofisi mama, kuliko useme ni kipindi ukuje tu.
Ah, mimi sikuji huko.
Mama, fanya hivi. Unajua ukitaka wewe kuja, acha nikuibie siri. Wewe kuja kwa ofisi usikize kitu anasema.
Ah, mimi sioni kama, hapana.
Mama, tena unataka tena sasa mama, wewe ni mama tunaheshimiana tu, mimi nakuheshimu mama, kuja tu usikize anasema nini alafu tumwambie. Mama, fanya hivi mama.
Unajua mimi nimekuwa nikipitia mambo magumu sana.
Mama, tufanye hivi, muite wewe kuja usikize kenye anasema alafu tumwambie aite teacher.
Ai, tena maanza drama huko.
Ah, amwambie mbele ya kamera, amwambie hamtaki.
Mbele ya kamera.
Hivyo.
Mbele ya kamera.
Yeye amwambie mbele ya kamera, teacher sikutaki. Unaona, tufanye
Kama ni mbele ya kamera, kama ni mbele ya kamera nitakuja.
Yeye kuja, tumwambie ampigie simu akuje. Alafu amkatae kwa kamera live. Si tuone pia sisi.
Eh, tuone kama ni ukweli.
Yeah.
Sawa sawa.
Ndio sasa.
Eh, nakuja.
Sawa, akuja mama, niangushangi.
Sawa.
Mzee, na mama alikuwa amekataa. Ile kitu nimeongea tutafanya hivyo. In case akuja akataa aseme uite teacher, utamuita?
Nani?
Mama Derek.
Mama Derek sisi tumemuita.
Eh, tumemuita but alikuwa amesema eti yeye atakuja, ati wewe ni uongo tu unasema. So mimi nikamwambia.
Mimi sisemi uongo. Nasema ukweli wa uamuzi wangu.
Kwa uamuzi wako.
Yes.
Mzee hawezi danganya, mzee anasema ukweli. Mzee, mimi kitu ningependa kuuliza kama swali lingine ama maswali ya mwisho mwisho. Msichana alipatikana? Kuna watu wameuliza kuhusu Brenda. Brenda alipatikana?
Brenda bado. Na hajulikani yako wapi. Lakini bado tunashughulikia ile jambo ili tuone kama tutamrudisha nyumbani.
Oh, tushughulikie hii mambo. Alafu mkirudi pamoja as a family, alafu So mshughulikie venye Brenda anaweza patikana.
mambo yatakuwa mazuri. Yeah.
Na mzee, ningependa kuuliza maswali kando pia. Umeona hii mambo yamekuwa mabaya yakiendelea yakiendelea, na wewe mwenyewe umekuja kuona that teacher maybe amekuwa akifanya, umesema akitumia nguvu za kiza kuja kuangamiza. Na pia mimi nalilia ndugu yangu hapa, huyu anajiita Mr. Oliver, the DCI. Ni nini unafikiria kumuhusu?
Kuhusu
Nani, DCI. Maybe umefikiria kurudiana na Mama Derrick, but ye utafikiria kumrudisha kazini ama utasema mambo yake yakae kando ya?
DCI. DCI, kuna mambo ambaye hata kama nitafikiria kumrudisha, lazima kuna mambo ambaye tutaongea ili tuweze kuelewana.
Mtaagree nyinyi wenyewe Kama itakuwa vizuri utamrudisha kwa kazi. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana.
Asante.
Afande, nitasalimia gavana mbele ya kamera. Mungu ambariki kama atafikiria, hata pia mimi nimesema kama atafikiria kurudisha DCI kwa kazi. Mungu akubariki.
Asante.
Na mzee, shikilia neno la Mungu. Yeah. Shikilia neno la Mungu, shikilia neno la Mungu sana kama hapo ndo umefikia.
Nashikilia kabisa. Kabisa.
But pia mimi napongeza pastor alikuwa hapa. Huyu pastor ni kama alikushika hivi hata kama ulikataa, lakini kuna vitu zilikuingia. Si ni ukweli?
Siwezi kuelewa,
Lakini umeona tu pia umefunguka.
Lakini kuna kitu nimesikia imebadilika.
Kitu imebadilika.
Yeah.
Wacha tupee pastor sifa zake kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Si ndio? My people, mimi sina lingine. I think if you have a comment, do comment down there at True KTV. Comment pale utuelezee wazo lako ni lipi. Mzee amefanya uamuzi wa uzuri ama mzee amefanya namna gani? Kwa sababu ni mzee mwenyewe ameamua kusema hataki story za teacher, nataki kuona teacher. But pia mimi nilikuwa nalilia huyu DCI wetu Mr. Oliver, na nimeuliza hilo swali on behalf of you people that DCI ataweza kurudishwa kazini ama hataweza kurudishwa kazini. Lakini Mr. Governor hapa ametuelezea that kama watakaa chini waongeleshane na wa agree, God is good, afande anaweza rudisha kwa kazi. Mr. Governor, uko na kitu kingine ya kuongea?
Mimi sina kitu ya kuongea, lakini ninataka kusema ya kwamba nishukuru kwa sababu ya haya mambo na hata kukaribishwa mahali hapa ili niweze kueleza. Ninaona ni jambo mzuri sana kwa sababu limemfanya mimi kuwa free.
Kuwa free, yeah.
Yeah.
Yeah. Mzee, mimi nimeshukuru. My people, mimi sina lingine as team True KTV behind the camera you have the one and only director or cameraman director Mofa. Mofa anafanyanga kazi nzuri. Pia Mofa, Mungu akubariki juu unajionea mengi na unasikia mengi na haujai give up. Mimi nimesema asanteni sana. Tupatane next time. Bye bye.